Habari yako mtazamaji, popote pale ulipo duniani, kama upo Tanzania, Kenya, Rwanda, Zambia, Mozambiki, United States of America na popote pale unapokuwa unaisikiliza sauti hii na kuitizama Umela Media. Bwana, ripoti ya kimichezo ambayo nimekusogezea hii leo ni kutokea ndani ya Young Africans ambao kwa sasa wanaendelea na maandalizi kwa ajili ya mechi ya klabu bingwa barani Afrika, mtanange wa kukata na shoka, mtanange ambao umevuta hisia za mashabiki wengi wa Young Africans, hali kadhalika wadau wa michezo hadi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuelekea mtanange huo, mchambuzi wa soka nchini Tanzania Wilson Oruma, mzee wa Jambia aka Rais wa Panda Bayankata, ameweka wazi mambo ambayo anaamini kama Young Africans watakuwa makini nayo, basi wanaweza kuibuka na ushindi mbele ya El Merreikh, japokuwa haitokuwa rahisi. Kwanza kabisa, Oruma anaamini Young Africans kikosi kizuri wanacho, wamesajili wachezaji wenye experience ya kucheza michuano mikubwa ya kimataifa, lakini vile vile ujuzi ambao Nasreddine Nabi ameuacha na Gamondi akaja kauendeleza bado unawapa nguvu ya kushinda mbele ya El Merreikh. Kwanza kabisa lazima wajue kwamba El Merreikh wanachohitaji ni pointi tatu za msingi mbele yao. Wakishatambua hilo, manake wataheshimu El Merreikh na watakwenda kwa nidhamu, kwa maana kwamba wakati wanashambulia lazima wahakikishe vile vile wanazuia, wakati wakiwa wanalisaka goli lazima wahakikishe hawafungwi bao. Hiyo itawawezesha wao kuweza kwa namna moja ama nyingine kupata matokeo mazuri, lakini lazima nafasi zinazokuwa zinatengenezwa zitumike ipasavyo. Sio timu inatengeneza nafasi tano alafu zote inakosa, kwa sababu kwenye michuano ya kimataifa mechi kubwa kama hizi unaweza kukuta timu ikapata nafasi mbili tu, maana yake sasa kila nafasi inabidi itumike kadri inavyotakiwa. Hakuna kutengeneza nafasi za wazi sana kwenye michezo mikubwa ya kimataifa. Hilo kama kocha atalitambua, atawasisitiza washambuliaji kila nafasi inayopatikana itumike ipasavyo. Lakini lazima wajue Merreikh watakuja na pressure kubwa sana wakihitaji kupata ushindi, na wameshajua kwamba Young Africans tayari na wao huku wamefanya hamasa ya kutosha na wanaofuatilia kwa ukaribu zaidi ukilinganisha na ambavyo Young Africans wanaweza kawa wanafikiria. Kwa hiyo kwa vyovyote vile, hii ni mechi ngumu, ni dakika 90 za kivumbi na jasho, dakika 90 za kukata na shoka, lakini mwisho wa siku atakayekuwa amejiandaa ndiye ambaye atashinda mtanange huo.